Hello, habari, karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Training. Basi leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupamba nusu duara, yani tunapanga maua nusu duara. Hatua ya kwanza tutaanza kupanga oasis zetu. Lakini bodi huwa ina urefu futi 8. Kwa hiyo unaangalia unapopanga kama hapa nilivyoanza, hakikisha unaposhuka chini unaishia kwenye futi 4. Hapo hiyo ndio inakuwa ya mwisho, ambako hapo inakuwa ni futi 4. Ukichukua futi yako hakikisha unapopima kutoka juu hadi oasis yako inapoishia iwe ni futi 4. Kwa hiyo hapo utaenda kupanga na upande wa pili nako kama ilivyopanga huko. Hakikisha oasis zako zinakuwa zinalingana ili kupata mfumo mzuri wa nusu duara. Unaweza ukatupigia kwa namba 0658 83 49 92. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Kwa unakuwa unafuatilia kama hivi nako unaishia kwenye futi 4. Baada ya hapo unaenda kupanga maua yako. Kanuni ya maua ni unaanza kupanga frame ya nje na ya ndani. Ukimaliza frame ya nje na ya ndani, ndipo hapo unapoanza kupanga maua ya kuzunguka oasis zote. Basi nitaanza na frame ya ndani kama hivi, jinsi mnavyoona ninavyopanga. Utapanga, utapanga. Ukishamaliza kutengeneza frame ya ndani, utaenda kutengeneza na frame ya chini. Kwa utapanga kama hivyo. Sasa kwenye maua unaweza kuchanganya maua rangi unazopenda, kama una rangi blue, lakini sana sana huwa inapendezea ukichanganya na rangi nyekundu. Lakini kuna zile harusi ambazo wanapenda upambe kulingana na code color, yani kama wanavaa zambarau unawekea maua ya zambarau. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini. Pia unaweza ukatupigia kwa namba za 0658 83 49 92. Kama ukihitaji mafunzo ya kufika ofisini kwetu, tutafute kupitia namba hizo. Pia tunatoa mafunzo ya urembo pamoja na saluni kiujumla. Sisi tunapatikana Kimara Korogwe, lakini popote tunaweza kumfikia mtu kwa ajili ya huduma ya mapambo ya ukumbi. Kwa hiyo utaenda kupanga maua yako kama hivyo. Unapanga vizuri. Hakikisha nafasi unazoacha zisiwe kubwa kiasi kwamba ikawa inaonesha mianya. Kwa hiyo unapanga kama nafasi zimebaki, unaweza ukawa unachukua maua yako mekundu unayachanganyia kama hivi ninavyochanganya hapo. Kama kuna swali lolote unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment. Pindi tunapopitia comment zetu tunakuwa tunawajibu. Nadhani mnaona jinsi ukichanganya na maua mekundu inavyovutia zaidi. Kwa unaweka kama hivyo. Maua mekundu si lazima yawe mengi sana, unachanganya tu kidogo sehemu baadhi baadhi ili iweze kupendeza zaidi. Unaweza ukatupigia kwa namba hizo zinazopita hapo juu, au ukabonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana kwa kutazama na karibuni sana.